Our Father in heaven, we praise your holy name this morning. Our Father, we glorify your name. Hallelujah. And this time we thank you again because you gave us a grace to be on the earth again. Our Father, we thank you for the breath of life. We thank you for everything that you gave us, O Lord. In the name of Jesus, our Father, we praise, we praise, and we praise, and we praise. We are here to worship you, our Father, this morning. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Baba yetu, tuko mbele zako tena katika majira haya, asking for your grace again, asking for your power, asking for your reigning in the name of Jesus. Oh, let your power reign over this place, oh Father, in the name of Jesus. Father, we need to see, we need to see, we need to hear your voice again in the name of Jesus. Let it manifest within us in this morning for the glory of your name, our Father. In the name of Jesus, our Father, we need to see again your manifestation. We need to see your power again within us. In the name of Jesus, our Father, we thank you just because you're with us. In the name of Jesus, Father, we give you glory and honor in the name of Jesus. Amen. Hallelujah. Praise Jesus. Welcome, my brother and my sister, this morning again. You're most welcome. Hallelujah. Hallelujah. I'm happy to see you. I'm happy to meet you again. Maybe it's the first time to meet me, but we thank you, God, just because of this time. Hallelujah. Basi wacha tuendelee na maneno ya Mungu katika asubuhi ya leo. Jesus gave us another message. Yes, a new message. Yesu ametupatia ujumbe mwingine mpya kwa wakati mwingine na kwa makusudi mengine. Haleluya sana. Ametupatia ujumbe mwingine na ni kwa ajili ya utukufu wake. Hakuna ambacho tunaweza kusema kwamba tunaweza ku pride of isipokuwa tu Yesu mwenyewe. Haleluya. So tunapokwenda kuanza katika asubuhi ya leo, ninamshukuru Mungu sana kwa sababu ya ujumbe huu ambao Roho Mtakatifu ametupatia tena kwa mara nyingine. Haleluya. Haleluya, haleluya. So neno la Mungu, tutasoma maneno ya Mungu, lakini ujumbe ambao tumepata leo ni kazi ya msalaba. The work of Jesus on the cross. Yes, the work of Jesus on the cross. Sasa ile kazi ambayo Yesu aliifanya msalabani ni kazi ya ajabu mno ambayo haiwezi kumithilishwa, haiwezi kufananishwa. Na kazi yake Yesu msalabani inatuonyesha pendo kuu ambalo nobody can love us that kind of love. Nobody to give us the kind of love. Nobody to give us such a love. Yes, nobody else except Jesus himself, except God himself. Hakuna mwingine ambaye anaweza kutupatia upendo wa namna hii ila Yesu peke yake. His work on the cross manifests his greatest love over us, over life. Upendo wake au ile kazi ya msalaba inaonyesha pendo lake kubwa mno ambalo haliwezi likafananishwa wala kulinganishwa na kitu chochote. Asifiwe Mwokozi Yesu. Kazi aliyoifanya Yesu msalabani ni kazi kubwa mno ambayo inadhihirisha upendo mkuu na wa ajabu ambao hauwezi ukafananishwa na upendo mwingine wowote unaotokana na chochote. Hakuna upendo kama huo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu alifanya kazi ya pekee ambayo hii kazi ni kamilifu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kazi kamilifu kabisa ambayo haijapungua chochote kabisa. Yesu na asifiwe. Kwa Yesu anapitia hii kazi ya msalaba kwa makusudi makuu ya kumrudisha mwanadamu kwa Mungu. Amepitia hiyo kazi, amefanya hiyo kazi yake msalabani, amepitia hayo mateso makuu msalabani ili amrudishe mwanadamu kwenye uhalisia wake, amrudishe mwanadamu kwenye kwenye himaya ya Mungu tena, amrudishe mwanadamu kwa Mungu. Yesu na asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anajitoa mwenyewe ili afanye hii kazi, anakubali kujitoa mwenyewe kabisa, na anasema kabisa kwenye kitabu cha Mathayo kwamba uhai wangu hakuna aniondoleaye, lakini ni mimi mwenyewe ninautoa na ninao uwezo wa kuutoa tena. Yesu asifiwe. Sasa kuna watu ambao wamekuwa wakiwaza pengine, na wengine wamekuwa wakizungumza na hata kuimba nyimbo kadhaa kwamba walipomuua Yesu, na wengine wamekuwa na ubiri shetani alipomuua Yesu. Jamani, nisikilizeni, waambieni kitu ndugu zangu. Hakuna namna ambavyo shetani angeweza kumuua Yesu, na hana hiyo namna yoyote ya kumuua Yesu. Ngoja nirudie kwa sauti more louder so that you may hear and understand. Hallelujah. Hakuna namna yoyote shetani angeweza kumuua Yesu. There is no way the devil can kill Jesus. Haiwezekani, haiwezekani. Kwa sababu yeye ni Mungu kwa asilimia zote 100. Kwa alipokuja duniani alikuja kwa mpango uliokamilika. Yesu alikuja kwa mpango uliokamilika, hakuuawa. Asifiwe Yesu. Yesu asifiwe. Hakuuawa na shetani hata kidogo. Haina, asingeweza, hawezi kamwe, hawezi kufanya hivyo. Kilichotokea ni kwamba Yesu alikuja kwa mpango uliokamilika kuyatoa mwenyewe maisha yake kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu damu za wanyama, damu za kuku na wengineo, viumbe wengine zilishindikana. Hata damu ya mwanadamu isingeweza kumkomboa mwanadamu, kwa sababu ilikuwa ni damu yenye dhambi tayari. Yesu na atusaidie. Ilikuwa ni damu ambayo tayari ina nini? Ina dhambi. Kwa sababu hiyo isingewezekana imkomboe mwanadamu. Kwa hiyo damu ya wanyama ilishindwa, na Mungu ndio maana alitengeneza mpango kwamba Yesu azaliwe duniani katika mwili wa damu na nyama kwa makusudi kabisa, ili damu yake iwe sadaka moja na ya kudumu, once and forever sacrifice, ambayo katika hii mwanadamu atakombolewa total, hatabakia tena chochote kinachosalia, yani hakuna tena dhambi itakayobakia. Ndani ya damu ya Yesu kila dhambi imefutwa, kila dhambi inasamehewa kama mtu akikubali kutakaswa na hiyo damu. Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo hakuna vile ambavyo shetani angeweza kumuua Yesu. Naomba ushike hiyo kitu vizuri. Bwana Yesu na atusaidie sana. Naomba tusome mstari mmoja hapa uone jambo hili. Hakukuwa na sababu shetani asingeweza kumuua Yesu hata kidogo, na hawezi. Tunasoma mstari wa 48 na 50, 48 mpaka 50 kwenye kitabu cha Mathayo sura 27. Neno la Mungu linasema hivi: mara mmoja wao akaenda mbio. Hapa ni baada, naomba nianzie 45 ili tupate kuelewa vizuri. Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Anasema na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabaktani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema, huyu anamuita Eliya. Maana hawakuelewa ile lugha ilikuwa ya roho. Rakaliandarabu, haleluya. Yesu yuko kwenye hali ngumu, haleluya. Yuko kwenye hali ambayo ni ngumu mno, rebesheketa, haleluya. Lakini angalia, Yesu ananena lugha za mbinguni, ananena lugha za roho, wanachanganyikiwa, wanadhani anamuita Eliya, wameshindwa kuelewa. Yuko kwenye wakati mgumu, ananena lugha za roho. Haleluya sana, haleluya sana. Wanachanganyikiwa, wanasema huyu atakuwa anamuita Eliya huyu. Sasa badala ya Eliya mpelekee siki. Mmoja wao, mara mmoja wao akaenda mbio, akaitwaa sifongo, akaijaza siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha. Sikia, wale wengine wakasema Acha na tuone kama Eliya anakuja kumwokoa. Sikia sasa, hii naipenda zaidi ya 50. Anasema naye akiisha kupaza sauti yake tena kwa nguvu. Kwa nguvu. Biblia inasema akaitoa roho yake, haikutolewa na mtu. Roho yake aliitoa mwenyewe. Na ndio maana ukisoma hapo nyuma utaona anasema, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Kwa nini? Uhai wake aliutoa mwenyewe kwa ajili yetu. Kwa upendo wake mkuu aliutoa uhai wake mwenyewe kwa ajili yetu. Yesu na atusaidie sana. Kwa ile dhana na wazo la kwamba Yesu aliuawa alipo. Yesu aliteswa. Nani angetoa uhai wa Bwana wa uhai? Ngoja niwaulize, nani angetoa uhai wa Bwana wa uhai? Arakapo. Sikieni wanadamu niwaambieni. Eti nani angeutoa uhai wa Bwana wa uhai? Nani angeutoa uhai wa Bwana wa uzima? Ni nani angeutoa? Nani angeitoa roho ya Yesu aliye Mungu wa roho za wenye mwili? Nani angeitoa? Nani? Kwa kilichofanyika, wao walipewa kumtesa. Wao walipewa kumtesa, lakini uhai wake ulikuwa juu yake mwenyewe. Nani angeweza kuutoa? Yesu asifiwe. Ndio maana nasema hakuna mwenye upendo mkuu kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake. Kuutoa sio wa mtu kutolewa uhai wake, hapana, kuutoa, aliutoa mwenyewe. Woo, haleluya. Sikia, uhai wa Yesu haukutolewa. Wao walipewa tu kazi ya kumtesa, kumpitisha pale msalabani, maana asingeweza kujitesa mwenyewe. Kazi waliopewa ni kumtesa. Ruhusa iliyotolewa ni yeye kuteswa na wao. Akateswa kweli, tena sio kidogo, kweli kweli. Hakuna mwanadamu angeweza kupitia mateso kama yale akasurvive. Mateso makuu. Lakini Biblia inasema ilipofika saa 9 akapaza sauti yake mara ya kwanza, kwa maana yale maneno Eloi Eloi lama sabakitani, alafu iliyofuata alipaza sauti tena, Biblia inasema akaitoa roho yake. Kwa sababu gani isingewezekana? Nani aitoe roho ya Bwana wa uhai? Nani autoe uhai wa Bwana wa uhai? Atoe maisha ya Bwana wa uhai. Nani angeweza kufanya hivi? Hiyo ruhusa angetoa. Uwezo uko wapi? Ni kama useme mfanyakazi, mfanya usafi wa ofisi kamfukuza meneja kazi. Yaani inawezekanaje mfanya usafi wa ofisi amfukuze meneja kazi? Anachoweza kufanya ni kama mfanyakazi wa ofisi labda atapeleka mabaya ya meneja kwa mkurugenzi. Mkurugenzi ni mwenye uwezo wa kuifuta kazi ya meneja na sio vinginevyo. Yaani yule mwajiri ndiye mwenye uwezo wa kumfuta kazi meneja, lakini mfanya usafi yeye atakachofanya ni kupeleka sababu, ni kupeleka matendo yake mabaya basi. Hawezi kumfuta kazi mfanya usafi, hawezi kumfuta kazi meneja. Atusaidie Mwokozi Yesu. Kwa hiyo tuna watu wanapodhani na kufikiria kwamba Yesu aliuawa, Yesu aliuawa na shetani, eti Yesu aliuawa na shetani, haiwezekani. Yaani Bwana wa uhai hawezi kuondolewa uhai, kwa sababu yeye ndiye anayemiliki uhai, naye mwenyewe ndiye uhai wenyewe. Yesu na atusaidie sana. Kwa Yesu ni zaidi ya nguvu unaweza kuifikiria wewe. Yesu ni zaidi ya uwezo unaoweza kufikiria wewe au unaojua wewe. Yesu ni zaidi ya mamlaka unaweza kuifikiria wewe. Yesu ni zaidi ya ufalme unaweza kuona wewe. Yesu halinganishwi na chochote. Yeye ni kila kitu, ni zaidi ya kila kitu ambacho unakijua wewe, ni zaidi ya kila kitu ambacho unakifikiria wewe. Yesu ni zaidi. Kwa Yesu uhai wake aliutoa mwenyewe. Yesu na atusaidie sana. Wanadamu walimtesa. Saa yake ilipofika akautoa uhai wake, akaenda, akauacha mwili wake duniani, akaenda. Haleluya. Na ndio maana walizuiliwa wasiuvunje mfupa, kwa sababu walikuwa wanakuja kuurudia mwili wake. Wengine inasemekana, sina uhakika na hili, lakini inasemekana kwamba wengine wote waliowahi kuombwa msalabani, wote walioangikwa walikuwa wanavunjwaga mfupa. Lazima kuna mfupa, kuna kiungo kimojawapo cha mwili mfupa unavunjwa. Lakini kwa Yesu hawakuvunja mfupa.
Kwa nini usivunjwe mfupa? Anaurudia mwili wake tena auchukue huo wa utukufu, atarudi anaubadilisha mwili ule ule. Hakuwa amekuja amevaa mwili mwingine, no, isipokuwa ni kwamba ule mwili alipourudia alikuja na utukufu ukaufunika ule mwili. Yesu na atusaidie sana. Ukaufunika ule mwili ukapata uhai tena, umefunikwa na utukufu, sio ule wa kawaida tena tuliouzoea. Yesu na atusaidie sana. Ndio maana hata sisi kama Yesu atarudi atukute bado hatujaondoka duniani, bado tupo, hatutachukuliwa, hatutakufa kwamba miili itaonekana imezagaa mtaani. Itabadilishwa. Yesu na asifiwe. Kama alivyobadilisha ule wa kwake alipofufuka, na ya kwetu itabadilishwa, alafu tuende na yeye. Haleluya sana. So nimesikia kuzungumza jambo hilo. Kwa hiyo ni muhimu sana ukajua kazi ya Yesu msalabani inadhihirisha pendo ambalo haliwezi kulingana wala kulinganishwa na chochote. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena kwamba Yesu alifanya hivyo, alikubali kuutoa uhai wake kwa ajili yetu ili kuturudisha kwa Mungu tena, ili kuturudisha tena kwa Mungu, kuturudisha mikononi mwa Mungu tena, ili kutununua tuwe mali yake tena, tuwe mali ya Yesu tena kwa mara nyingine, tuwe mali ya Mungu kwa mara nyingine. Yesu na atusaidie sana. Yesu alikuja msalabani afanye hiyo kazi ambayo ni ya milele. Hakuja tu kwa ajili ya jamii fulani ya watu au kwa ajili ya kipindi fulani ambacho kilikuwepo. No, alikuja kwa ajili ya ulimwengu mzima. Tunaposema ulimwengu mzima, maana yake ni kwamba wale ambao walikuwepo kipindi alichokuwepo au alichozaliwa duniani, na hata wale waliokuwepo kabla ambao walishakufaga, alikuja kwa ajili yao. Ndio maana yeye ndiye mkombozi wa pekee, ndiye mwokozi wa pekee, hakuna mwingine na wala hatatokea. Hakuna njia nyingine ya mbinguni isipokuwa Yesu peke yake. Yesu na asifiwe. Kwa sababu hiyo, angalia, Yesu alikuja anadhihirisha upendo mkuu ambao hauwezi ukalingana na chochote. Haulinganishwi na upendo wowote, haulinganishwi na upendo wa baba yako wala upendo wa mama yako, haulinganishwi na upendo wa kaka wala dada wala mke wala mume, haulinganishwi. Ni upendo usiofanana. Yesu ndiye pekee mwenye upendo ambao hauna upendeleo ndani yake. Sikia, Yesu ndiye pekee mwenye upendo usio na upendeleo, mwenye upendo usio na kejeli wala dharau ndani yake. Yeye pekee ndiye mwenye upendo ambao hautalingana na upendo mwingine. Yesu na atusaidie sana. Kwa sababu hiyo ni muhimu sana tukaelewa na tukapata kuishika vizuri hii. Yesu na atusaidie sana. Yesu alikuja duniani akatengeneza, akatuonyesha upendo mkubwa mno ambao hautalingana na upendo wowote mwingine, isipokuwa pendo lake ni kuu na linabaki hivyo hivyo, halitalingana. Yesu na atusaidie sana. Ni muhimu sana tukapata kushika, lakini kuelewa na kujua vizuri. Yesu na atusaidie. Angalia hapa, ili ujue alikuja kutengeneza kitu cha pekee sana. Tutakuja kusoma hii, lakini mambo machache ambayo Yesu aliyapitia, alivumilia mapigo makubwa ya ajabu. Lakini sasa mwanadamu kwa kuwa baada ya kuwa alishafanya dhambi, aliishi au aliwekwa kwenye hatia fulani mbaya. Alikuwa kwenye hatia mbaya, na ilikuwa ni haki ya kutana na hiyo, kwa sababu alichokifanya kililingana na hiyo adhabu, kilifanana na hiyo adhabu. Adhabu yake ilikuwa ni kifo, na si tu kifo, kifo chenye adhabu ya milele. Yesu na atusaidie sana. Kifo chenye adhabu ya milele. Sasa Yesu alichokuja kufanya msalabani, katika kule kuudhihirisha ule upendo, alitengeneza mazingira, walitengeneza hati au walitengeneza kitu ambacho hakitaweza kitatufanya tusirudie tena kule. Yesu na atusaidie sana. Kitatufanya tusirudi nyuma tena, tusirudie kule tena. Yesu atukuzwe mno. Kwa sababu hiyo Yesu alipokuja duniani aliinuliwa msalabani kwa makusudi, ili awe alama ya pekee ya uzima na uponyaji kwa mwanadamu. Awe alama ya pekee ya uzima na uponyaji kwa mwanadamu. Na ndio maana alipoinuliwa, tazama hapa. Tazama hapa. Tusome mstari wa 37 kitabu cha Mathayo 27. Anasema wakaweka juu ya kichwa chake Mashitaka yake yaliyoandikwa, huyu ni Yesu mfalme wa Wayahudi. Yesu na atusaidie sana. Twende kitabu cha Yohana Mtakatifu sura nafikiri ni ya 20 au 19 pale. Kuna maneno yanayofanana na haya. Angalia sura ya 19 mstari wa 20 kuendelea, mstari wa 19 kuendelea. 19 19 Yohana Mtakatifu. Naye Pilato akaandika anwani akaiweka juu ya msalaba, imeandikwa Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Basi anwani hiyo waliisoma wengi katika Wayahudi, maana mahali pale aliposulubiwa Yesu palikuwa karibu na mji, nayo iliandikwa kwa Kiebrania na Kirumi na Kiyunani, lugha zote tatu. Haleluya! Ambazo ndio kuu zilikuwa zinatumika wakati ule. Kwa hiyo kila mtu aliyesoma alikiri ya kwamba Yesu ni mfalme. Yesu sio tu kawaida, Yesu ni mfalme. Sasa angalia kitu kinafanyika hapa. Basi wakuu wa makuhani na Wayahudi wakamwambia Pilato, usiandike mfalme wa Wayahudi, bali ya kwamba yule aliyesema mimi ni mfalme wa Wayahudi. Sikia, Pilato akajibu, niliyoandika nimeyaandika. I can never change. Hallelujah. Sibadilishi kamwe, niliyoandika nimeshaandika. Nataka uone ukuu wa Yesu hapa, hata katika mateso yake, akiwa ametwezwa kabisa kwa ajili yetu, ameshushwa kabisa kwa ajili yetu, akiwa katika hali ya kuonewa sana kwa ajili yetu, bado watu wanakiri ya kwamba yeye ndiye mfalme, anabakia pale. Hii inatuonyesha nini? Hii inatuonyesha kwamba pamoja na mateso aliyoyapitia Yesu haikuondoa uwezo na mamlaka yake. Mateso aliyokuwa anayapitia Yesu hayakuiondoa position yake kwenye ulimwengu wa roho wala ulimwengu wa mwili. Narudia tena, mateso aliyokuwa anayapitia Yesu msalabani hayakumshusha kwenye position yake, hayakumuondoa kwenye ufalme, hayakumuondoa kwenye ukuu, hayakumuondoa kwenye ubwana, bado alibaki pale pale. Ndio maana wanaandika wenyewe ya kwamba huyu ni Yesu tena mfalme wa Wayahudi. Yaani yeye ni mfalme, hata kama mnamuona yuko msalabani anateswa, sio kwa sababu yeye ni mtumwa, sio kwa sababu yeye hawezi, no, oh, ni kwa sababu ni kusudi maalum. Ndio maana bado pamoja na hayo wanakiri ya kwamba yeye ni mfalme wa Wayahudi. Yesu asifiwe. Kwenye kudharauliwa na kutwezwa, kwenye kudharauliwa, kutwezwa na kutukanwa, bado endelea mbele katika Kristo Yesu. Yesu anatengeneza kitu cha ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea, anateswa ni kweli, lakini yeye ni mfalme wa Wayahudi. Yesu asifiwe sana. Ni muhimu sana. Haleluya. Ukaona kitu cha tofauti hapa. Hawakuandika mtumwa au aliyefanya, hapana. Alafu kitu napenda zaidi ni kwamba wanapomwendea Pilato abadilishe, Pilato anasema no, niliyoyaandika nimeyaandika. Na nikupe siri moja, sikia. Unafahamu Pilato aliamua kunawa mikono, aliamua kuinawa mikono yake wakati wa Yesu kuchukuliwa au kuhukumiwa. Alisema nipeni maji ninawe, akanawa mikono yake akasema sina hatia juu ya mtu huyu. Pilato hakuwa na huo mpango wa kufanya hivyo. Ngoja nikupe hizi. Yesu na atusaidie sana. 27 Mathayo 19 mstari. Na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mkewe ni mke wa Pilato, alimpelekea mjumbe kumwambia, usiwe na neno juu ya yule mwenye haki, kwa sababu nimeteswa mengi leo katika ndoto kwa ajili yake. Sikia, Mungu alishughulika kwa sababu Mungu aliona Pilato asiingie kwenye hatia kwa sababu ya shinikizo la Wayahudi, asiingie kwenye hatia. Kwa hiyo akamtumia ujumbe kwa mke wake. Mke akateswa mengi usiku kwenye ndoto anaota kuhusu Yesu.
Anaota ndoto, halafu atatuma mjumbe anamwambia, wewe mume wangu, wewe Pilato, wewe angalia, usimhukumu mwenye haki, kwa sababu mimi usiku nimekutana na mambo makubwa kwa ajili yake. Tafadhali usiwe na neno juu yake, usimhukumu. Na Pilato anaponea hapo. Pengine shinikizo la Wayahudi lingemuingiza kwenye hatia, lakini Pilato anaponea hapo. Pilato sisemi hakuwa na dhambi, alikuwa tu na dhambi zake pengine huko anajua Mungu mwenyewe, lakini kwenye habari ya kuhukumiwa kwa Yesu na kuteswa kwa Yesu, kama iliwahi kuwa dhambi, sio kwa Pilato. Pilato hakuhusika. Yesu na atusaidie sana. Lakini ni muhimu ukajua kwamba hii ilionekana kama chuki. Ilionekana kama chuki kumchukia Yesu, na ni kweli walimchukia Yesu, lakini katika kule kumchukia walikuwa wakimtengenezea njia ya kuelekea kwenye utukufu mkubwa. Walikuwa wanaelekea, wanampeleka kwenye utukufu wake mkubwa. Sasa wanamchukia, wanaona bora tu afe, kumbe wanamtengenezea, wanampeleka kwenye utukufu mkuu. Yesu na atusaidie sana. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa ndio njia, wala walitumika kuwa njia. Ndio maana nataka kuambia hivi, wakati mwingine unapokutana na watu wanaokupinga pinga na kukuzuia zuia na watu wanaona ufai hivi na vile, sikia, usilalamike sana. Inawezekana wanakupeleka kwenye njia bora, wanakupeleka kuwa bora zaidi. Wasipokuwepo hao, hauwezi kuwa bora, hauwezi kufikia kile kiwango ambacho Mungu anataka ufike. Lazima ukutane na hawa watu watakao kupinga na kukuzuia. Yesu asifiwe. Maana usipokutana na wao huwezi kuwa bora. Siku zote mtu ambaye ana upinzani mkubwa ndiye mtu ambaye ni bora kwenye eneo analofanyia kazi. Tunarudia tena, siku zote mtu yote mwenye upinzani mkubwa hata ofisini mnakofanya kazi, yeye ndiye mwenye ubora kwenye kazi, kwa sababu kazi yake ataifanya accurate, akijizuia asifanye makosa, maana wale wanaompinga watapata sababu. Kwa hiyo kazi yake ataifanya kwa uhakika zaidi. Haleluya sana. Yesu na asifiwe. Asante Roho Mtakatifu. Ni muhimu sana ukapata kuelewa hii. Narudia tena. Kwa hiyo Yesu wakati amekuja kutukomboa ni wakati ambapo anafanya kazi kubwa inayodhihirisha upendo ambao hautalingana na upendo wa mkeo wala wa mumeo, hautalingana. Lakini muhimu sana ukashika na kuelewa ya kwamba Yesu wanapomchukia na nini, wanamtengenezea njia ya kuenea utukufu wake. Kwa Yesu amekuja kufanya kazi kubwa mno, kazi ambayo inatuunganisha na Mungu tena. Maana mwanadamu alishapoteza mwelekeo, lakini kwa damu ya Yesu tunarejeshwa tena msalabani, tunarejeshwa tena kwa njia ya msalaba, tunarejeshwa kwa Mungu. Yesu na atusaidie sana. Tunarejeshwa tena kwa Mungu. Watu kama mimi ambao tulishapotelea kwenye utengenezaji wa gongo, tulishapotelea kwenye dhambi mbalimbali, tumepotelea kwenye zinaa, tumepotelea kwenye uganga na ushirikina, tumepotelea huko. Lakini Yesu anakuja kututoa kule kwenye hiyo mataputapu, kwenye hiyo manjiriri, anaturudisha kwenye ubora, anaturudisha kwa Mungu na tunaendelea. Haleluya! Damu ya Yesu huwezi ukailinganisha na chochote. Asifiwe Mwokozi Yesu. Haleluya sana. Ni muhimu sana tukapata kuelewa, hailingani hiyo. Baba, katika jina la Yesu, asante sana kwa sababu ya asubuhi ya leo. Ninakutukuza tena Mungu mwaminifu, Mungu mtakatifu, Bwana wangu na Baba yangu, kwa sababu ya vile ambavyo neema yako imeendelea kuwa kubwa juu yetu. Asante kwa vile ambavyo umeendelea kuzungumza na sisi tena hata asubuhi ya leo. Asante Bwana Yesu kwa sababu ya kutuwekea msingi wa ujumbe huu siku ya leo. Baba, tunakutukuza na kukuinua katika jina lenye nguvu la thamani la Yesu Kristo Mwokozi uliye hai. Baba yangu na Mungu wangu, katika majira haya ninasema asante sana kwa sababu ya pendo hili la pekee. Mpendo, omba, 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 omba katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, asante sana kwa sababu ya pendo hili ambalo umetuonyesha hata asubuhi ya leo kwa habari ya msalaba wako e Bwana. Baba, tunakushukuru sana kwa sababu kazi uliyoifanya msalabani ni kazi iliyokamilika isiyo na mapungufu ya aina yoyote ile, kazi ambayo ni ya pekee na isiyolingana na chochote. Katika jina lenye nguvu, thamani na uweza, mamlaka na utukufu mwingi la Yesu Mwokozi, Bwana na mwamba wetu, ninakutukuza Mungu mtakatifu katika majira sana dakika hizi, e Bwana Mungu wangu na Baba yangu, ninakusihi Ya kwamba Mungu mwaminifu na mtakatifu sana Bwana wangu, Baba yetu na Mungu wetu, katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi uliye hai, Bwana mabwana, tunaomba tena katika alfajiri ya leo ya kwamba Bwana wangu na Baba, Bwana, mahali popote pale ambako tumekuwa na dhambi na makosa yoyote yale, damu ya Yesu na ituoshe tena, damu ya Yesu na itutakase tena katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Damu ya Yesu na itusafishe kwa mara nyingine, damu ya Yesu na ituoshe tena, damu ya Yesu na ituondolee tena Bwana kila namna yote ya makosa na dhambi zozote Bwana, katika jina lenye thamani la Yesu Kristo aliye Bwana tena mwamba Mwokozi na nguvu zetu. Mfalme, nimekuja kwako nikiomba neema yako e Bwana ya pekee, uweza wako e Bwana wa pekee, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. E Bwana wangu na Baba yangu, tunakuomba ukatusafishe tena Mungu mtakatifu Bwana katika alfajiri hii ya leo, ukatutakase tena Bwana wangu na Baba yangu, tunaomba kibali machoni pako, tunaomba Bwana wangu ukatukubali Bwana Yesu, ukatusafishe, naomba Bwana ukatuoshe kabisa e Bwana mabwana Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. E Bwana mabwana, ninakuomba Mungu mtakatifu ya kwamba Bwana wangu na Baba yangu ukatusafishe kabisa Mungu mwaminifu. E Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu tuondolee kabisa e Bwana kila namna ya hatia na dhambi zozote Bwana Yesu, tutakase. E Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba ukatuondolee kabisa e Bwana kila makosa na dhambi kwa jina la Yesu. Mpendwa, omba katika jina la Yesu. Pray, pray, pray for your life in the name of Jesus. Bwana wangu, ninakuomba ukatusafishe e Bwana Baba, ukatuoshe kabisa kwa damu yako Yesu. Tunaomba Bwana kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye Bwana, katika asubuhi ya leo tunaomba Bwana ukatutakase Bwana Yesu, ukatusafishe kwa damu yako e Bwana, tukawe safi mbele zako e Bwana mabwana Baba, katika jina lenye nguvu la thamani la Yesu Kristo aliye Bwana mwamba Mwokozi na nguvu zetu, ninakuomba Mungu mwaminifu, Mungu mtakatifu, e Bwana wangu na Baba yangu, Mungu wa pekee, Mungu wa milele, uketie patakatifu mno, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. E Bwana mabwana, nimekuja kwako katika majira, saa, dakika na wakati huu, Mungu mtakatifu, ya kwamba e Bwana mabwana, Mungu mtakatifu, ukatusafishe e Bwana mabwana, ukatuoshe Baba, ukatuondolee kabisa e Bwana wangu kila namna ya makosa yoyote ndani yetu e Bwana mabwana, katika jina lenye nguvu la thamani la Yesu Kristo aliye Bwana mwamba Mwokozi na nguvu zetu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. E Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba Mungu mwaminifu, Mungu mtakatifu, ya kwamba e Bwana mabwana, Mungu mwaminifu, ukawe pamoja nasi tena katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Mungu mwaminifu, Mungu mtakatifu, Bwana wangu Baba, ninaomba neema yako, ninaomba neema yako tena e Bwana wangu katika asubuhi ya leo Baba, tunaomba kibali mbele zako Baba Mungu mtakatifu katika asubuhi ya leo, Mungu wangu na Baba yangu, Bwana wangu, ninajua kwamba ulipokubali kufa msalabani Bwana, kuna jambo ulilenga. Yesu, tunakuomba ukatutengeneze tuwe kile ambacho ulikifia msalabani katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. E Bwana wangu, katupe kuishi kile ambacho unakitaka wewe kwa jina lenye nguvu la Yesu. E Mwokozi Mfalme, Bwana na nguvu zetu, ninakuomba Yesu katufanyie matengenezo. Yesu katufanyie matengenezo, fanya matengenezo ndani yetu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu Bwana, nakuomba ukatufanyie matengenezo ya pekee ndani yetu e Bwana Baba, tukawe kile ambacho ulikitaka kukidhamiria na kukikusudia. Yesu, tunakuomba e Bwana ukatutengeneze Mungu mwaminifu, Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. E Bwana wangu, nakuomba ukatufanyie matengenezo. Falme, tupe Bwana kwa kile ambacho ulikikusudia katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. E Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba sana ya kwamba Mungu mtakatifu, e Bwana Mungu mwaminifu, Jehova Bwana, ukafanya jambo jipya ndani yetu e Bwana. Oh, kwa jina lenye nguvu, kwa jina la Yesu aliye hai. E mwaminifu Baba yetu, Mungu wetu na Baba yetu, Mungu mwenye uweza, mamlaka na nguvu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. E Bwana wangu na Baba yangu, ninaomba ukatufanyie matengenezo ya pekee kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. E Yesu, tunaomba neema yako Bwana katika asubuhi ya leo. E Bwana, ninajua ya kwamba yako mahitaji mbalimbali e Bwana katika mioyo ya watoto wako. E Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba ya Bwana mahitaji mbalimbali ambayo yako ndani yao. E Bwana wangu, ninakuomba Mungu mtakatifu Jehova, e Bwana, ukafanye kwanza matengenezo ndani yetu, e Bwana, kwa jina la Yesu. Baba, ukatufanyie matengenezo Yesu, tupe kwa kile ambacho ulikikusudia, tupe kwa kile ambacho ulikitaka, tupe kwa kile ambacho Yesu ulikitaka we mwenyewe, kwa jina lenye nguvu la thamani la Yesu Kristo Mwokozi uliye hai. Riga diamando riagashekete rakaposha kayando yamahatalabo, kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu, ninaomba neema ya kwako ya pekee, neema yako ya ajabu, neema yako e Bwana. Haleluya Jehova, ninaomba e Bwana mabwana, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. E Bwana wangu, ni wewe mwenyewe umesema ya kwamba kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu, e Bwana, sura ya 14 mstari 23, unapozungumza ya kwamba mtu akinipenda atalishika neno langu na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao. Yesu, tunakuomba Bwana, ndani yetu pakae mahali pako pazuri ambapo unapenda kukaa. Yesu Kristo, ninakusihi e Bwana wangu na Baba yangu ya kwamba ufanye makao ndani yetu e Bwana mabwana, kwa jina la Yesu tumekuja mbele zako Bwana, hitaji letu ni wewe, tunakuhitaji wewe Mungu mwaminifu, tunakuhitaji wewe Mungu mtakatifu. Tunaomba Bwana uwe pamoja nasi Mfalme. E Bwana, tunahitaji neema yako na uwepo wako ndani yetu Bwana, kila wakati na kila majira. Oh, kwa jina la Yesu aliye hai, Roho Mtakatifu Bwana, tunakuomba ya kwamba ndani yetu yakawa mahali pako pazuri ambapo unapenda kukaa Bwana, uwepo wako na utukufu wako Mfalme ukatembea nasi kila mahali na kila wakati, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ee Bwana wangu, ninaomba neema yako na iwe pamoja nasi katika jina lenye nguvu la thamani la Yesu Kristo aliye Bwana, Mama Mwokozi na nguvu zetu. Yesu, ninakuomba ya kwamba Bwana ukadhihirike ndani na katikati yetu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ee Bwana wangu na Baba yangu, oh, ninakuomba Yesu Mwokozi, ninakuomba ee Bwana mabwana, ninakuomba ee Mungu mwenye haki, ninakuomba ee mwenye mamlaka, ninakuomba ee uliyetukuka Yesu, ninakuomba Bwana Yesu ukatutengeneza Bwana, hata utukufu wako ukatembee nasi, hata neema yako itembee nasi Baba. Tusio watu wa kawaida, lakini tukawa watu ambao neema yako inatufunika, uwezo wako unatufunika kipekee katika jina la Yesu. Nakuomba Bwana uwe pamoja nasi Mfalme, neema yako ikadhihirike ndani yetu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba ya kwamba uwe pamoja nasi Bwana, na utukufu wako utembee nasi katika jina la Yesu. Omba, omba kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu Bwana, ninakuomba Yesu kadhihirike kipekee, Yesu kadhihirike kipekee katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Roho Mtakatifu Bwana, ninakuomba tafadhali e Bwana, katika jina la Yesu e Bwana, ukaitimilize kazi yako ndani yetu, itimilize kazi yako ndani yetu, itimilize kazi yako Bwana ndani yetu Mfalme, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. E Bwana wa Bwana, Mungu mwaminifu, mwenye nguvu, uweza na mamlaka, tunakuomba Roho Mtakatifu wa Bwana ya kwamba Bwana ukatamalaki ndani na katikati yetu katika jina la Yesu. Neema yako Bwana ikadhihirike, uwepo wako Bwana ukatembee nasi, uwepo wako Bwana ukatembee nasi, uwepo wako Bwana Baba, kila mara tunapokuwa utukufu wako pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Wala tusio watu wa kawaida katika jina la Yesu, lakini e Bwana mabwana, ikadhihirike kwamba ndani yetu unakaa, e Bwana, katikati yetu unatembea katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo. Bwana Yesu, tunaomba neema yako Bwana ikadhihirike juu yetu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, inawezekana wako watu ambao wako na mahitaji mbalimbali, na wengine Bwana ni wagonjwa, wengine wana shida mbalimbali. Roho Mtakatifu Bwana, najua ya kwamba una uwezo wa kuwaponya, nami nakuomba wakati huo Bwana, pasipo kujali wanaumwa nini na kwa sababu gani. Yesu, tunaomba Bwana, mkono wako wenye nguvu na uwezo na mamlaka, Bwana, nakuomba ukawatakase kwa damu yako, nami naomba uzima wako utaingie ndani yao Bwana, pasipo kujali na aina gani ya ugonjwa unawasumbua. Yesu Mwokozi Mfalme, Bwana mabwana, Baba, ninaomba uweza wako na nguvu zako, Roho Mtakatifu wa Bwana, wewe uliye mponyaji, naomba Bwana ukapite katikati yao, ukapite ndani yao kwa jina la Yesu aliye hai, ukapite ndani yao, ukapite katikati yao, ukapite ndani yao kwa jina la Yesu aliye hai, ukapite ndani yao, ukapite katikati yao, ukapite ndani yao kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu, ninaomba pita ndani ya ule mwili, damu yako ikapita ndani ya ule mwili, takasa e Bwana, takasa ukaponye kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba Uzima wako na uingie ndani yao, na uingie ndani yao katika jina la Yesu. Wakaponywe, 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 wakapokee uzima kwa jina la Yesu, wakapokee uzima, wakaupokee uzima, wakaupokee uzima, wakaupokee uzima kwa jina lenye nguvu la Yesu aliye Bwana Mwokozi na nguvu zetu. Yesu, tunaomba uzima wako na uingie ndani ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana mabwana, ninaomba ganga wale walio wagonjwa, aina yote ya ugonjwa uliompata mtu yeyote katika jina la Yesu. Wa ugonjwa unalo jina linalo masikio, ondoka ndani ya huyo mtu kwa jina la Yesu. Achia wa mwili, achia hicho kichwa, achia wa moyo kwa jina la Yesu aliye hai. Achia wa moyo, achia wa mfupa, achia kwa jina la Yesu. Una mamlaka ya juu ya msalaba, toka we magonjwa, toka, achia, toka, achia kila namna ya nguvu za giza na aina yote ya mateso, toka kwa jina la Yesu. Waachie huru, waache huru kwa jina la Yesu. Una mamlaka, uhuru wa juu yao, uhuru wa juu yao kwa jina la Yesu. Aina yote ya magonjwa ondoka, pressure, diabetes toka, una mamlaka, waachie katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Yesu, tunaomba uzima wako na utawale ndani yao, naomba ukawaponye, naomba ukawagange, naomba ukawaokoe, ponye Bwana kwa jina la Yesu. Aina yote ya magonjwa Yesu, tunakuomba ukawaponye katika jina la Yesu. Naomba Bwana wangu ukawaponye, naomba wape kuwa wazima tena, wakarudiwe na uzima tena, wakarudiwe na uzima wao, wakarudiwe na uzima ndani yao, uzima wako na uingie ndani yao katika jina lenye nguvu la Yesu Mwokozi uliye hai. Baba, ninaomba uzima wako na uingie ndani ya watoto wako hawa katika jina la Yesu. Yote mwenye shida iliyomtesa kwa namna yote ile, katika jina la Yesu naomba uzima wako na uingie ndani yake huyo kwa jina la Yesu. Ugonjwa kwenye miguu, ugonjwa kwenye miguu, yule ambaye amevunjika mguu na hauponi, hauungi, Yesu nakuomba ingilia kati, intervene, intervene in the name of Jesus. Naomba Bwana uzima wako na uwe ndani yake kwa jina la Yesu. Naomba ukamgange, naomba ukaponye huo mfupa, ponya kwa jina la Yesu. Bwana nakuomba yule ambaye amekuwa na shida ya pressure, kwa jina la Yesu ninakuomba Bwana Yesu ukamguse, nakuomba ukamponye. Naomba muondolee mateso, muondolee wa ugonjwa, muondolee shida, hiyo pressure inayomtesa Yesu muondolee. Na wako wengine ambao ni habari ya uchumi inaleta changamoto kwao, Yesu tunakuomba ukawakumbuke na wao. Yesu nakuomba ukaguse wale ambao inawezekana hata leo hawajui wakiamka wanaenda kufanya kazi wapi, hawajui na hawajui watapata shilingi ngapi, hawajui itakuwaje. Yesu ninakuomba watokee Bwana, wametafuta kazi kwa muda mrefu hawajapata. Yesu naomba ukawatokee. Wengine wamesema ni kweli na ni qualified man, lakini wanashindwa kupata kazi. Yesu naomba ingilia kati, tengeneza uchumi wao. Bwana waonyeshe fursa mbalimbali. Yesu nakuomba ukawape mafunuo ya namna ya kufanya kazi katika jina la Yesu. Wale walioajiriwa lakini wana vita kwenye kazi zao, Yesu ninaomba ukawatetee kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe uliye Bwana mwamba, Mwokozi na nguvu zetu, naomba ukawatetee watoto wako kuanzia leo. Bwana naomba ukawape nguvu ya kushinda katika jina la Yesu Kristo. Aina yote ya majaribu ambayo inawakabili kwa namna yoyote, Yesu wape kushinda katika jina la Yesu. Baba yangu ninakuomba ukawape kushinda, wape kuinuka tena, hata kama walikata tamaa na kuchoka. Yesu nakuomba ukawainue tena, wape kuinuka kwa mara nyingine. Yesu nakuomba ukawape kuinuka tena kwa jina la Yesu. Arise and shine my brother and my sister, arise and shine. Yes, hiyo sio mwisho wa maisha yako. Nasema hivi, hiyo sio mwisho wa maisha yako. Yes, hiyo sio mwisho wa maisha yako. Ndio, sio mwisho wa maisha yako. Inuka, endelea mbele, inuka, endelea mbele. Hata kama wamekuinukia wewe, inuka, endelea mbele katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninaomba neema yako juu ya watoto wako wanapoondoka wakati huu, na wengine wanajiandaa kutoka majumbani, wengine wameshatoka tayari. Roho Mtakatifu Bwana kuomba ukawe pamoja nao. Wengine wanafuatilia kwa njia ya mtandao, wako tayari kwenye vyombo vyao vya usafiri. Bwana wangu ninakuomba Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu. Na wengine wameamka, wameungana katika maombi haya na wanajiandaa kuondoka. Roho Bwana kuomba uwe pamoja nao Naomba ukawalinde Bwana njiani, walinde wanapoenda na wanaporudi kutoka makazini. Roho Mtakatifu Bwana, kwamba ukatembee na wao, uwepo wako Bwana, utukufu wako na uwe pamoja nao, ukiwalinda na kuwatunza. Naomba wawe salama Bwana, vyombo vya usafiri wanavyotumia vikalindwe kwa jina la Yesu Kristo, vikafunikwe kwa damu ya Yesu. Naomba Bwana ukatembee na wao, vikakombolewe hivyo vyombo, havina muunganiko wote na kuzimu, havitawadhuru kwa namna yoyote, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu nakuomba Bwana ukatembee na wao, Bwana ukawalinde na kuwatunza katika jina la Yesu. Baba, ninakuomba Bwana ukawe pamoja na wao. Mungu akubariki na kukulinda, Bwana akakuinue na kukuboresha zaidi katika jina la Yesu. Bwana akakufadhili na kukuangazia nuru ya uso wake, akatembee na wewe, uwepo wa Bwana ukakufunike, usio mtu wa kawaida. Tembea katika hekima ya kimungu katika jina la Yesu, kuanzia leo na kuendelea, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, amen. Mungu akubariki sana sana. Haleluya.